To actively contribute and work hard to make his dream of an open, prosperous, and peaceful Zanzibar a reality. I'm aware it is not an easy task, but it is the right tribute to a great leader that Maalim Seif Sharif Hamad was indeed. Thank you very much.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Awena Sinani Masoud. Kama nilivyowatajia hapo awali, tunao ujumbe mwingine ambao umekuja kwa video, na kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, nitaomba tu play video hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Sabine Schnarrenberger, Waziri wa zamani wa Sheria wa Jamhuri ya Ujerumani. Kwa hisani yako Mheshimiwa Rais.
Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, and distinguished guests. It gives me such a great honor and pleasure to join you in that wonderful and beautiful island of Zanzibar from far away in Germany, in a special event for a special person, a memorial for the late Maalim Seif Sharif Hamad. I knew Maalim Seif from our work with the Friedrich Naumann Foundation for Freedom. He invited my colleagues and me for talks and dinner at his residence in Zanzibar. I particularly remember with fond memories his warmth and kindness. I am informed that the theme for this conference is celebrating national unity and reconciliation as one of the many legacies of Maalim Seif. Maalim Seif was one of the giants in African politics, especially in Zanzibar and Tanzania. He was courageous and resilient in his conviction to champion for multi-party politics in the late 1980s. Zanzibar has made significant strides in democratic governance and principles of liberty, fairness, equality, and justice as the foundations of development. He was respected member of world's liberal family. He received a standing ovation for his keynote speech at the 51st Congress of Liberal International, whose theme was Good Governance, a Liberal View. Zanzibar's stability has been guided by his strong belief in peace and liberal thinking. He worked with the ruling party as chief minister in 1984, the most turbulent period of Zanzibar and Tanzania politics, to develop opportunities for market-based economy and expanded access to education, liberalization of trade, And opening up Zanzibar for business and investment, referred to as Heaven of East Africa. Maalim Seif devoted his life to justice. He served as a prisoner of conscience in Tanzania. His detention did not deter him from advocating for reconciliation and unity government. He used his influence to enhance liberal ideals consistent with transitional societies. He also prevented Zanzibar from becoming grounds for promoting religious extremism. We are here today remembering the life of this great soul. We all must borrow a leaf of his life and make it aspiration for hopeful future and commitment to peace, tranquility, unity and reconciliation. I call upon the unity government to uphold the rule of law and media freedom, to provide economic opportunities for the youth, and build institutions for transparent governance and fight corruption. I wish the conference well. Thank you.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba nichukue fursa hii kumkaribisha ndugu Othman Masud Othman Sharif, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, kwa ajili ya hotuba fupi kabla tujaendelea na sehemu iliyobaki ya ratiba. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, dada yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na Makamu wa Kwanza mstaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jaji Joseph Sinde Warioba, mama yetu na mwanzilishi na muasisi na mmoja wa wadhamini wa taasisi ya Maalim Seif Foundation, Mama Awena Sinani Masudi, viongozi mbalimbali wa serikali, wa dini, mabalozi na waalikwa wengine, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila uzima tukaweza kukutana hapa katika siku hii adhimu, naomba kuchukua fursa hii kufanya kazi fupi sana.
Katika Zanzibar yetu, ukiacha swali bila majibu, majibu yatakuwa mengi. Bahati mbaya asiwe sahihi. Mheshimiwa Rais, swali kubwa ni kuwa kwa nini waandaaji wa hafla hii wamekuchagua wewe na kukuomba wewe kwa heshima na taadhima kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya. Mheshimiwa Rais, wapo watakaojibu kwa sababu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ni jibu rahisi. Wapo watakaojibu kwa sababu unatoka Zanzibar. Hilo nalo ni jibu jepesi. Wapo watakaojibu kwa sababu ulimfahamu vizuri marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Hilo linafanana lakini halijatimia. Mheshimiwa Rais, leo utaposimama mbele ya hadhira hii kufungua rasmi maadhimisho haya, utatoa taswira ya jibu. Bila shaka utasimama baina ya mamlaka na uongozi. Nyuma yako atakuwepo wanaosikiliza kwa makini amri yako, tayari kuitekeleza. Hawa kipimo chao ni shauku na utashi wako, lakini ni wachache. Wengi watakuwepo mbele yako, na hawa wanawakilisha walio wengi zaidi ambao hawapo ndani ya ukumbi huu. Wanawakilisha walio wengi zaidi ambao wapo nje ya ukumbi huu. Hawa shauku yao ni kusikia, kuona na kutafakari imani yako, huruma zako, ari yako, mapenzi yako kwao, uzalendo wako, huruma zako, ari yako na uzalendo wako na juhudi zako za kuwaunganisha na kuwapeleka mbele wakiwa wamoja kama taifa moja. Huo ndio uongozi. Bila shaka katika uongozi nguvu za kiutawala zinahitajika kwa mizania iliyo sahihi. Mheshimiwa Rais, ndani ya muda mfupi wa uongozi wako hadi sasa umejipambanua kwamba wewe ni kiongozi. Na katika hilo wengi wamejenga matumaini makubwa sana, na kwa dhati kabisa wanakuombea fanaka na ulinzi wa Mola wetu ili ubaki salama katika safari hii adhimu. Bila shaka wapo waliotaraji ndani ya muda huu mfupi kila kitu kimekaa sawa, lakini tunaamini kwamba hilo wewe halikuvunji moyo, kwa sababu ni rahisi kutanabahi kwamba Qurani tukufu kwa mfano ina herufi 320,015, lakini ukienda madrasa unaanzishwa herufi moja tu ya alifu, halafu safari inaendelea. Mheshimiwa Rais, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alijipambanua kuwa ni kiongozi aliyetumia takriban uhai wake wote kupigania kujenga misingi ya uongozi sahihi katika nchi yetu. Alipigania hilo kwa sababu alifahamu kwamba bila uongozi sahihi wananchi wanaweza kuishi katika nchi iliyosheheni utajiri, lakini wao na serikali yao wakawa mafukara kabisa. Bila uongozi sahihi haki inatoweka, na bila ya shaka haki ikitoweka amani inakuwa kitu adimu. Mheshimiwa Rais, uwepo wako leo hii na kuifungua rasmi shughuli hii sio tu kwamba ni kielelezo cha uongozi wako, lakini ni darasa jingine kubwa na adhimu la uongozi kwa Watanzania wa kizazi cha leo na kizazi cha baadaye. Uwepo wako katika hafla hii unawaamsha na kuwatanabahisha na kuwaonesha njia viongozi wote kwamba hii ndiyo Tanzania yetu inavyopaswa kujengwa. Kwa njia hii ule urithi aliotuachia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, wewe utakuwa unauendeleza kwa vitendo kupitia hafla hii. Nadhani jibu nimelikamilisha.
Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa dhati kabisa kwa niaba ya taasisi ya Maalim Seif Foundation kuchukua fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wake na kutimiza kwa uwepo wake hapa, kuwepo kwake hapa na kwa mnasaba wa shughuli hii, bila shaka ni sehemu ya maadhimisho ya uongozi wake, na bila shaka ni darasa kubwa na linatimiza lile darasa la maridhiano na mshikamano ambalo amekuwa akiliongoza ndani ya mwaka huu mmoja. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kwamba si jambo rahisi. Zanzibar ndogo kwa jiografia, lakini kubwa kwa mambo yake. Nyote wawili ni mashahidi na mliopo ukumbini ni mashahidi. Kazi kubwa ameifanya mpaka leo tumefikia hapa, na tunamshukuru sana kwa dhati kabisa kwa kuwepo katika shughuli hii. Kwa hakika inahitimisha hilo darasa lilosema. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii nimkaribishe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ili apate kukaribisha kutufungulia shughuli hii. Asante sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mama Awena Masoud, mjane wa hayati Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Jaji Joseph Warioba, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo hapa, makamanda wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu Ismail Jussa, Katibu Kamati ya Maalim Seif Foundation, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu hapa Tanzania, wakuu wa mashirika ya kimataifa mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mliopo, marafiki wa hayati Maalim Seif Sharif Hamad, wanafamilia wa hayati Maalim Seif Sharif Hamad, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla hii muhimu ya kumkumbuka na kumwenzi hayati Maalim Seif Sharif Hamad. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, napenda kuushukuru kwa dhati uongozi wa Maalim Seif Foundation kwa kuja na wazo la kutenga siku maalum kwa ajili ya kumbukumbu na kusherehekea maisha ya Maalim Seif. Kazi kuu niliyopewa ni kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais kuzungumza na hadhara hii, lakini kwa ruhusa yako naomba nizungumze kidogo, nimzungumzie kidogo Maalim Seif Sharif Hamad Japo kuwa si jambo rahisi sana kuweza kumzungumzia kiongozi kama yeye kwa muda mchache. Kama tujuavyo, hayati Maalim Seif Sharif Hamad ana historia ndefu sana katika medani ya siasa hapa Tanzania. Amekuwa sehemu ya siasa na uongozi nchini kwa zaidi ya miaka 45 na kuweza kutumikia nafasi mbalimbali za uongozi katika Chama cha Mapinduzi, Chama cha Wananchi CUF na Chama cha ACT Wazalendo. Aidha, amekuwa katika nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali ikiwemo uwaziri kama waziri wa elimu, waziri kiongozi na kufanya kazi kwa awamu mbili tofauti kama makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, mimi binafsi nimebahatika kufanya kazi kwa karibu sana na hayati Maalim Seif Sharif Hamad akiwa makamu wangu wa kwanza wa rais katika awamu hii ya 8 ya uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya serikali ya umoja wa kitaifa. Bahati mbaya sana, kutokana na kudra za Mwenyezi Mungu, hatukubahatika kuwa naye kwa kipindi kirefu ndani ya uongozi wa serikali hii. Hakika pengo lake haliwezi kuzibika ndani ya serikali na katika jamii ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Ndugu Rais na wageni waalikwa, tunamkumbuka hayati Maalim Seif Sharif Hamad kwa mengi mazuri aliyoifanyia nchi hii, na hasa suala la kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha amani, mshikamano na upendo unaimarika na kudumu katika nchi yetu. Alikuwa ni mwana maridhiano wa kweli. Kielelezo halisi ni juhudi zake kuhakikisha kwamba nchi yetu inabakia kuwa na amani na utulivu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020. Hayati Maalim Seif hakuwa ni mtu mwenye kujikweza, kiburi au majivuno. Daima alikuwa ni mtu aliyeweka maslahi ya Zanzibar kwanza na hakuwa mbinafsi wala mchoyo katika kushauri au kutoa hekima na saha zake kwa viongozi vijana kama sisi. Hakika kwa kipindi nilichofanya kazi naye niliweza kuvuna na kujifunza kutoka kwake mambo mengi yenye lengo la kutunza na kuimarisha mshikamano, maelewano na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Nawaomba Wazanzibari na Watanzania wenzangu kwa ujumla tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amjalie malazi mema peponi. Amin. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, kama nilivyosema, kazi yangu leo ilikuwa ni kuja kukukaribisha ili uzungumze na hadhara hii. Walio wengi hapa wana hamu ya kukusikiliza, na nikinukuu maneno ya Mzee Makamba, mara nyingi yeye husema kwamba jukumu lake ni kusafisha njia ya Bwana. Mimi leo hapa niko kusafisha njia ya bibi. Baada ya maneno hayo machache, Mheshimiwa Rais, hadhara hii ni yako na wananchi wana hamu ya kukusikiliza. Kwa hivyo naomba nikukaribishe uje kuzungumza nao. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamo wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Mama Awena Sinani na familia ya Maalim Seif mliopo, Waheshimiwa wabobezi na wanazuoni mliopo hapa nasi, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa mliohudhuria mkutano huu, waheshimiwa mabalozi, jumuiya ya wanazuoni, waheshimiwa viongozi wa dini, kamati tendaji ya taasisi ya Maalim Seif Sharif, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa wenzangu, ndugu wananchi mnaotusikiliza kupitia vyombo vya habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kuungana na wengine walionitangulia kuzungumza kumshukuru Allah kwa kutupa uhai na afya na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya tukio hili la kumbukumbu ya maisha ya mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Kabla sijaendelea, naomba tusimame kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake tumuombee. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Naomba tukae. Ndugu zangu, nimesimama mikutano mingi kuzungumza, mengine ya kimataifa. Haijanipa shida kuongea kama unavyonipa shida mkutano huu. Maana mbele yangu ni wabobezi, wanazuoni, wanasiasa wakubwa ambao pengine ndio wangesimama hapa kusema kabla yangu. Lakini nishukuru sana kwamba heshima hii nimepewa mimi. Nitajitahidi kusema yale ninayoyajua kwa uchanga wangu. Ndugu zangu, si kawaida sana kwa binadamu kukutana katika kuwakumbuka marehemu wao kwa uzito mkubwa huu, tena mwaka mmoja baada au kipindi kirefu baada ya mpendwa wao kuondoka. Mara nyingi tunakutana wakati wa 40, na tukimaliza hapo kazi ya kumkumbuka marehemu mpendwa wetu inabaki kazi ya familia yetu na watu wa karibu na familia hiyo. Kwa kawaida huwa si tukio linalokusanya watu wazito kama ilivyo leo, tena kwa siku mbili. Nimeambiwa kongamano hili litakwenda kwa siku mbili. Lakini uzito wote huo ambao umekusanya watu kutoka kila pembe ya Tanzania, pengine na dunia, tunaona wageni wetu hapa, unadhihirisha nia njema ya kumuenzi mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Haishangazi kuwa tunakutana hapa kwa ajili ya kumbukumbu ya Maalim Seif. Hata katika uhai wake Maalim Seif alikuwa ni makutano ya watu. Tuliyemfahamu kwa miaka mingi, tumemjua Maalim Seif kama mtu wa kukutanisha watu, mtu ambaye daima alikuwa na watu nyuma yake. Alikuwa kiongozi wa watu, anaishi na watu, aliyetokana na watu, na watu wakamshiba katika mioyo yao. Huyo ndio Maalim Seif Sharif Hamad. Hivyo kukusanyika watu hapa leo baada ya kifo chake si jambo la kushangaza hata kidogo. Uimara wake, utu wake, fikra zake, uthabiti wa kauli zake na utajiri wa moyo wake ni kati ya mambo mengi yaliyofanya watu kumpenda, kumtumaini na kumheshimu. Kwa sababu hiyo alijijengea wafuasi au ufuasi mkubwa miongoni mwa watu, si kwa sababu ya madaraka ama mamlaka aliyowahi kuyashika, bali kwa aina ya maisha aliyoyaishi.
Pamoja na kwamba Maalim alifanya kazi ya ualimu na akaitwa Maalim Seif, lakini umaalimu wake ni maalum kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa watu, sio tu wanafunzi darasani. Na kwa hiyo jina la Maalim likamganda kama ni sehemu ya jina lake. Hata ukimvua vyeo vyote alivyowahi kushika, bado Maalim Seif anabaki kuwa maalim wa watu. Ndugu zangu, ninayo kila sababu ya kuipongeza taasisi ya Maalim Seif iliyoundwa kwa kuandaa kongamano hili kuenzi maisha na mafunzo ya hayati Maalim Seif. Nawapongeza kwa uamuzi wao mzuri wa kutunza kumbukumbu nzuri ya maisha ya hayati Maalim Seif kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Nasema hivyo nikijua kuwa watu aina ya Maalim Seif ni nadra kutokea katika maisha, jamii na vizazi. Busara inatutaka tuhifadhi kumbukumbu zao ili ziendelee kufaa vizazi hadi vizazi. Nimependezwa pia na chaguo la maudhui ya kongamano hili la kwanza inayosema Maalim Seif, umoja na maridhiano katika ujenzi wa Zanzibar na Tanzania mpya. Ni maudhui sahihi kwa wakati sahihi. Kama liko jambo ambalo linampambanua hayati Maalim Seif kwa usahihi kabisa, basi ni uthabiti wa misimamo yake na utayari wake wa kutafuta maridhiano pale inapotokea kusigana kwenye misimamo na kutofautiana katika jambo analoliamini. Maalim Seif aliifanya kazi hii kati ya chama chake na chama kingine, lakini hata ndani ya chama chake. Hii si sifa ya kawaida kwa wanasiasa na viongozi wengi duniani. Utakubaliana nami kuwa mara nyingi, hasa katika nchi zetu zinazoendelea, wanasiasa wakitofautiana, kinachofuata ni vurugu, na vurugu hiyo haishi. Taswira hii hujitokeza hapa kwetu, lakini akiwepo mtu kama Maalim Seif, vurugu hukatika na maridhiano yakaendelea. Hii ni kwa sababu ama hakuna uthabiti katika misimamo ya hao wanasiasa wanaoendeleza vurugu, au hawako tayari kutafuta maridhiano na wanaotofautiana nao. Sisi tuliomfahamu hayati Maalim Seif tokea akiwa kada na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, tulimfahamu Maalim Seif na hilo kwamba pale alipokuwa na misimamo tofauti hakusita kujipambanua nayo, ingawa alikuwa tayari kuzungumza. Tena wakati huo tukiwa katika mfumo wa chama kimoja, lakini bado alikuwa akisimama na misimamo yake. Alipingana kwa hoja bila kumtusi mtu au kumdhihaki mtu wala kugombana na mtu. Hakuogopa gharama za kusimamia alichokiamini. Maalim Seif aliendelea kuwa yule yule hata alipohamia upinzani na kuasisi Chama cha Wananchi CUF baada ya kuanzishwa kwa mifumo ya vyama vingi vya siasa hapa nchini kwetu. Tuliomfahamu tuliendelea kumuona akiwa yule yule alivyo, hata pale ambapo tulitofautiana naye misimamo juu ya mambo kadhaa kuhusu siasa za nchi yetu, bado heshima na uwalimu wake ulibaki kwa watu wote. Mara moja nakumbuka nilikwenda Pemba kwa kazi na Maalim Seif alikuwa Pemba. Wakati tunarudi nikaenda kuongozana naye, yeye hapa mimi hapa, tunataniana siasa nini nini. Wapambe wake huku nyuma, jicho walilonitizama walitamani kunishika nguo kunirudisha hivi nyuma, lakini Maalim Seif alikuwa yule yule. Tuliongea naye, tulicheka naye, tulibishana naye. Nakumbuka ulikuwa wakati wa kampeni, akawa ananiambia upati kitu huku, na mimi namwambia mara hii nakutoa, nikijua kwamba simtoi, lakini niko naye hivyo hivyo. So wapambe walichukia sana, lakini yeye alikuwa yuko wa kawaida. Tulicheza naye kwa kweli.
Tulimheshimu sababu alituheshimu. Alitupinga kwa hoja na si kwa matusi. Matusi tulikuwa nayo sisi wafuasi. Viongozi wetu hao wanapingana kwa hoja wakikutana juu ya meza, lakini huwezi kusikia walitusiana huko ndani wakatoka kila mtu lake. Lakini wakati wao wako ndani wanapingana kwa hoja, sisi nje huko ndo tunatusiana sasa na kuwatusi viongozi wetu, hali ambayo hairidhishi hata kidogo kwenye umoja na mshikamano wetu. Niseme tu kwamba hata pale alipotupinga bado hakuacha kutafuta fursa ya kuzizungumzia tofauti zetu. Hata pale ambapo mazungumzo hayakuzaa matunda, bado alikuwa tayari kwa fursa nyingine ya mazungumzo. Maalim Seif hakuwa malaika, alikuwa mwanadamu kama wengine. Na kwa sababu kinyongo kimejaliwa nguvu ya kuingia ndani ya nafsi ya mtu, basi wakati mwingine alikuwa anaingiwa na kinyongo. Na kama binadamu ukiingiwa na kinyongo unasema unayoyasema. Lakini hakukubali kinyongo kimtawale. Bado aliangalia maslahi mapana ya taifa. Ukweli wa kauli mbiu ya kongamano hili unajidhihirisha katika mchango wake mkubwa katika kuijenga amani na utulivu wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Pale ambapo tofauti zetu zilivuka mpaka na kupelekea uvunjifu wa amani, hayati Maalim Seif hakuacha kuonesha utayari wa kuzungumza. Hata kama wakati mwingine alisema nitazungumza, lakini kwanza kiwe hiki kiwe hiki, bila hili sizungumzi, lakini alionyesha utayari wa kuzungumza. Ilikuwa hivyo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 ambapo mazungumzo yale yalizaa muafaka wa kwanza baina ya CCM na chama cha CUF. Hata pale muafaka wa kwanza ulipolegalega, hayati Maalim Seif hakukata tamaa na tuliingia katika mazungumzo ambayo yalizaa muafaka wa pili na hatimaye maridhiano ya mwaka 2010 ambayo yalijumuishwa katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010. Na hapa nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa Rais mstaafu Karume, Abeid Amani Karume, kwa kushirikiana na marehemu Maalim Seif na wakatuletea muafaka ule, tukaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa yenye maridhiano. Lakini nijidai nami pia nilikuwa sehemu ya kazi hii. Ndugu zangu, ni hayati Maalim Seif tena aliyeshiriki na kuyafanikisha maridhiano baada ya uchaguzi mkuu wa 2020. Utayari wake wa taifa ndivyo vilivyofanikisha Chama cha Mapinduzi na chama cha ACT Wazalendo kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na yeye kuwa makamu wa kwanza wa rais. Hapa ndugu zangu, Maalim Seif alifanya kazi kubwa, na tushukuru shani ya Mungu ya kutuwekea Maalim Seif, ambapo ukitizama hali ilivyokuwa mwaka huu na presha aliyokuwa akiipata Maalim Seif toka kwa vyama vyake na hata wale waliokuwa hawaitakii mema Zanzibar, lakini bado alichambua chua na mchele, akasema nadhani njia ya kwenda ni hii ili tutoke salama. Na kama alijua atatuacha, kaifanya kazi ile kwa umahiri mkubwa, na baada ya kuimaliza Mungu hakumpa umri, kamchukua. Mungu amlipe mema kule alikokwenda. Hii aliyofanya ilikuwa ni sadaka kubwa kwa nchi yetu. Ndugu zangu, kama kuna jambo la kulishika kwa mikono yote, kama kuna jambo si la kulifanyia mzaha, ni hii kazi aliyotuachia Maalim Seif. Umoja na mshikamano wa watu wetu, umoja na mshikamano kuendeleza visiwa vyetu. Hii ndiyo kazi aliyotuachia na si nyingine. Busara ile ile itumike.
Tunapopingana kwa hoja, vikao vitamaliza. Vikao vinaleta suluhu. Tofauti na mvurugano hauleti suluhu. Na kina Suluhu tuko hapa. Tutakuwa tayari kukaa na kuzungumza. Lakini ninachohimiza hapa ni kuienzi kazi aliyotuachia ya umoja, mshikamano, amani na utulivu wa Zanzibar yetu. Ndugu zangu, kwa kweli hatuwezi kuzungumza au kuizungumzia amani ya Zanzibar na amani ya Tanzania bila kumtaja hayati Maalim Seif. Kwa nini nasema amani ya Zanzibar na amani ya Tanzania? Wazee wetu walisema ikipigwa zumari au ikipulizwa Zanzibar, aliyeko Kigoma anacheza sauti ya zumari iliyopigwa Zanzibar. Tusipokuwa salama sisi, Tanzania yote haiko salama. Na kusikokuwa salama kule bara na huku Zanzibar hatuko salama. Kwa hiyo alifanya kazi nzuri sana ya kuleta umoja, mshikamano na kuleta amani na utulivu wa nchi yetu. Alikuwa ni daraja la amani na mtu aliongozwa na maono ya maslahi mapana ya taifa. Wakati alitanguliza maslahi ya Zanzibar na Tanzania mbele, hata pale wenzake na wafuasi wake walipokuwa na msimamo tofauti. Daima alikuwa na ushupavu wa uongozi na uwezo wa kushawishi kukubalika kwa analoliona ndilo. Na wale wenziwe katika chama mnalijua hili. Mnalijua hili. Dakika za mwisho mwisho hapa mlimpa presha kubwa sana. Mlimsukuma afanye mambo makubwa sana. Akasema hapana. Kwa maslahi mapana ya taifa tutapita njia hii. Na hiyo, narudia tena, ndiyo sadaka yake Maalim Seif kwa sisi aliyotuacha. Ndugu zangu, kama liko somo la kujifunza kutoka kwake kwa wanasiasa wa leo akina sisi, basi ni hili la kuwa tayari wakati wote kusimamia unachokiamini na kutanguliza maslahi ya taifa kwa kutafuta maridhiano na sio mapigano au na wale ambao unatofautiana nao. Sisi katika Chama cha Mapinduzi tunaendelea kumkumbuka na kumwenzi hayati Maalim Seif. Nasema hivyo kwa kuwa hata kwetu ndani ya Chama cha Mapinduzi ametuachia alama nzuri tu. Maalim Seif alianzia siasa zake ndani ya Chama cha Mapinduzi wakati akiwa kijana kama anavyoonekana kwenye picha hii, na aliwahi kuwa kiongozi mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakati wa enzi za mfumo wa chama kimoja. Ndani ya CCM alikuwa mmoja wa wajumbe waanzilishi wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi wakati CCM ilipoundwa mwaka 1977, na aliwahi kuwa mkuu wa idara ya mipango, uchumi na mipango ya Sekretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM. Alikuwa pia waziri wa elimu wa Zanzibar kati ya 77 na 1980. Aidha, wakati akiwa kada wa CCM, chama kilichomlea na kumkuza kisiasa, alikuwa miongoni mwa wajumbe waasisi wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar mwaka 1980. Akawa pia mbunge na baadaye mjumbe wa Baraza la Wawakilishi akiwakilisha jimbo la Mtambwe kati ya 1985 na 1988, na alipata kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar kati ya mwaka 1984 na 1988. Baada ya kuanzishwa muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, kwa mara mbili akawa makamu wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, ile 10,000 lakini na ile ya juzi alipotuacha. Pamoja na ufupi wa kipindi hiki cha pili alichokaa, kama nilivyosema, kama alijua anaondoka, alifanya kazi kubwa ya kuleta utulivu na amani na kutuachia tukiwa vizuri hapa kwetu Zanzibar. Maalim Seif Sharif Hamad Alikuwa na mchango mkubwa katika mageuzi ya kisiasa na ya kiuchumi kwa Zanzibar. Akiwa waziri kiongozi chini ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye wakati huo alikuwa rais wa Zanzibar, wawili hao ndio walioleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na kiutawala kwa kuingiza sura iliyoweka tamko la haki za binadamu, Bill of Rights, katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kuanzisha sera ya ulegezaji wa masharti ya kibiashara. Aidha, alikuwa mmoja wa watu waliokuwa mstari wa mbele kupigania kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi hapa nchini kati ya mwaka 89 na mwaka 1992. Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi alipata kusimulia kwamba hata wakati anamteua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa waziri kiongozi Zanzibar, ilikuwa ni kwa lengo la kuleta maridhiano baina ya Unguja na Pemba, ambapo kulikuwa na mgawanyiko ulioonekana kuwepo ndani ya Zanzibar. Na hapa napenda ninukuu maneno ya Mzee Mwinyi katika masimulizi yake. Mzee Mwinyi alisema, sikuwa nikimjua sana Maalim Seif, nilijuana zaidi na kaka yake Hamad Sharif. Lakini baada ya kuteuliwa kuwa rais wa Zanzibar, juhudi zake nilizisikia ndani ya vikao vya chama. Kwenye vikao kama hivyo, wapo watakao kusema vizuri na wapo watakao kusema kwa ubaya pia. Lakini katika mengi niliyoyasikia ni namna alivyopendeza kwa kaumu ya watu wa Pemba, na wakati huo nchi ilikuwa imegawanyika na ilikuwa inaelekea kugawanyika. Nikafanya maamuzi ya makusudi kumteua Maalim Seif kwa waziri kiongozi ili kuleta maridhiano na mshikamano baina ya watu wa Unguja na Pemba. Kama binadamu wengine alikuwa na mabaya na mapungufu yake, lakini alinisaidia na alikuwa mwema kwa watu na serikali yetu. Kwa muda wote niliokuwa naye sikupata taksiri yoyote. Katika mambo niliyoyataka yeye alinisaidia na alinisaidia sana. Ndugu zangu, hii mwisho wa kunukuu maneno ya Mzee Mwinyi. Ndugu zangu, katika siku za mwisho za uhai wake, ujumbe wa hayati Maalim Seif mote alimopita ulikuwa ni maridhiano na umoja wa kitaifa. Na ujumbe huo haukuishia Zanzibar tu, bali mnakumbuka nyote pale yeye na Rais Dr. Hussein Mwinyi walipoungana kufanya safari kwenda Chato mwezi Januari mwaka huu, kwenda kuonana na aliyekuwa rais wetu mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Katika ziara ile Maalim Seif alizungumzia umuhimu wa taifa letu kuwa na utulivu na amani, na kuhakikisha kwamba kwake yeye ndiyo lilikuwa jambo la kipaumbele kuliko chochote kingine. Dr. Mwinyi yuko hapa na nadhani wakati nasema alikuwa anafanya kichwa hivi. Ujumbe huu ulileta matumaini mapya katika kujenga siasa za maelewano, siasa za kistaarabu na siasa za maridhiano hapa nchini. Katika kumwenzi mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad, ni muhimu sote kwa umoja wetu kufanya jitihada za kujenga madaraja ili kusogeleana karibu, badala ya kujenga ukuta kututenganisha zaidi. Kujenga madaraja kunataka lugha za maelewano badala ya lugha za mafarakano na kukoleza uhasama na chuki. Majadiliano na sio mapambano ndiyo yatakayoleta mabadiliko ya siasa mpya katika nchi yetu. Lugha hii ya kujenga daraja niliipata kwa mzee Warioba ambaye yuko hapa, ambaye naye alipoulizwa utakumbuka Maalim Seif kwa jambo lipi kubwa wakati ule wa msiba Maalim Seif, bila kusita jibu la mzee Warioba lilikuwa ni kwamba Maalim Seif alikuwa ni mtu ambaye anajenga daraja kila ambapo linahitajika. Anajenga daraja kwa maana ya kwamba alikuwa ni mtu rahisi kumfuata na kuzungumza naye hata katika jambo ambalo katika hali ya kawaida lingeonekana kuwa gumu kuzungumzika.
Lakini yeye alikuwa tayari kukaa na kuzungumza. Mzee Warioba yuko hapo na ametikisa kichwa kwamba haya ni ya kweli. Vivyo hivyo niliwahi kuzungumza na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Amenithibitishia kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa inafanya kazi vizuri kutokana na misingi madhubuti au msingi madhubuti uliojengwa baina yake na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Ndio maana anafanya kazi vizuri. Ndugu zangu, hii ni tunu yetu. Kuundwa kwa taasisi hii, tunawashukuru sana kamati tendaji mliounda taasisi. Lakini hii taasisi siyo ya kwenu, ni yetu. Ni yetu. Kwa hiyo taasisi hii haina mpambanuo wa chama wala eneo. Ni taasisi ya kumuenzi Maalim Seif, ni taasisi ya Zanzibar, ni ya Wazanzibari, na wote kwa pamoja tutachangia uendeshwaji wake. Kwa hiyo niwashukuru kwamba mmekumbuka kufanya lamana, na ni mtindo mzuri kuenzi waasisi wetu, kuenzi viongozi wetu walioleta mchango mkubwa katika nchi zetu. Ni jambo jema. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri, na niwaambie asanteni sana taasisi kwa haya mlioyafanya. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwakumbusha kwamba tumekutana hapa ili kumwenzi mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Na njia pekee na bora ya kumwenzi ni kuendeleza umoja na mshikamano kati yetu, kuhakikisha tunaendeleza siasa za maelewano. Kutofautiana kupo, lakini tuwe na ustaarabu katika kutofautiana, kwa sababu tuna vyama vya siasa vingi, kutofautiana kutakuwepo tu, lakini lengo, muono wetu, msingi wetu ni kwamba tuna wajibu wote kwa pamoja kuendeleza, kuitunza Zanzibar yetu. Na nasema hivi kwa sababu kuna changamoto kadhaa zinazotukabili ndani ya Zanzibar yetu. Nimetoka kwenye mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa za wanasayansi zinaonyesha Zanzibar yetu haiko vizuri sana. Ukiangalia tulivyokuwa mwaka 64 na sasa, eneo kiasi la ardhi limeshaliwa na bahari. Tuna kazi. Zanzibar inapendeza kwa jina. Zanzibar ina historia kubwa. Zanzibar imeanza mabiashara miaka hiyo, wengine ndani ya Afrika hata hawazungumzwi. Zanzibar tuna mambo mengi mazuri, utamaduni na kila kitu kizuri. Tushikane, tusipoteze Zanzibar yetu. Kama tunaliwa na bahari, nasi tukaile bahari, tuisogeze, lakini Zanzibar yetu ibaki. Hatutakuwa na uwezo wa kuzuia visiwa vingine vidogo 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 kwa mambo ya kisayansi yaliyoko kule, lakini tutakuwa na uwezo wa kuzuia basi vile visiwa vikubwa visipotee. Tuna kazi kubwa. Nimetoa mfano mmoja, lakini tuna mengine mengi. Tuna kazi kubwa ya kufanya kujenga Zanzibar yetu. Naomba tushikane, tushirikiane, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tujenge Zanzibar yetu kwa pamoja. Nawasihi sana tujitahidi kuendeleza maridhiano na umoja wa kitaifa. Mimi kwa upande wangu naamini njia ya kumuenzi Maalim Seif ni kuendeleza utamaduni wa siasa za majadiliano au the culture of dialogue. Katika hilo nadhani hatua ya kuanzisha Maalim Seif Sharif Foundation au taasisi ya Maalim Seif chini ya misingi ya majadiliano na diplomasia ni hatua sahihi ya kuleta maendeleo endelevu ndani ya visiwa vyetu hivi na taifa kwa ujumla. Mambo ya kumwenzi Maalim ni mengi, na kila mtu hapa ana hazina ya mambo inayomuhusu kiumbe huyu. Hivyo basi niishie hapa Ili nitoe muda wa kutosha kwa mijadala na mawasilisho ya kueleza maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad, jinsi kila mmoja wetu atakayepata nafasi anavyomjua. Lakini nisisitize, tuzungumzie zaidi kwenye eneo la maridhiano na umoja wa kitaifa, ambao ndio maudhui makuu ya mkutano huu, na ni jambo la faraja kuona mjumuiko wa watu aina mbalimbali wenye mawazo na itikadi tofauti wamekutana kukumbuka maisha na mchango wa mwanasiasa mahiri hapa kwetu. Ni imani yangu mjadala huu utachapuza mashirikiano na utakuja na fikra bora zaidi za kumjenga na kumstawisha mama yetu Zanzibar na mama yetu Tanzania. Vile vile fikra zitakazosaidia kufanikisha malengo ya taasisi iliyoundwa kwa ajili ya kumwenzi Maalim Seif. Mwenyezi Mungu ampe malazi mema. Narudia tena, tunawashukuru kamati tendaji kuchemsha kichwa kufanya taasisi hii, lakini taasisi hii ni mali yetu wote. Kwa hiyo mkikwama kwenye uendeshaji tuoneni, kuna mambo hayakukaa sawa tuoneni, ili wote tuende pamoja. Nimalizie na niseme rasmi sasa kwamba taasisi hii imezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba hiyo nzuri kabisa. Niombe ndugu wote katika ukumbi tupige tena makofi kwa hotuba hiyo nzuri kabisa tulio Mheshimiwa Rais. Naomba tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo katika hafla. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako nimeambiwa kumeandaliwa zawadi kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba wale ambao wameandaa zawadi hiyo katika utaratibu tuliokubaliana basi waweze kuwasilisha zawadi hiyo. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako bado zawadi zinaendelea kutolewa. Asante sana Mheshimiwa Rais, sasa tunaomba urudi katika eneo lako baada ya picha hizo. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako pia naomba nitangaze utaratibu mfupi wa kupiga picha. Kundi la kwanza nitaomba picha ambayo itapigwa ni meza kuu, wote mliokuwepo wapige picha. Naomba tujipange kwa ajili ya zoezi la kupiga picha. Baadaye naomba wajiandae viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama Ambapo wataungana na meza kuu kwa ajili ya picha pamoja. Asanteni. Sasa naomba viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama waungane na meza kuu kwa ajili ya kupata picha pamoja. Asanteni. Sasa naomba viongozi wa Foundation ya Maalim Seif nao waweze kujumuika katika meza kuu kwa ajili ya kupata picha ya kumbukumbu. Viongozi wa Foundation ya Maalim Seif. Viongozi wa Foundation ya Maalim Seif wote tunatakiwa tusogee katika meza kuu. Naambiwa tayari wamekusha piga. Haya, wengine wajumuika wasema hawakuwepo katika picha. Naomba tupate picha hiyo pamoja viongozi hao. Vile vile naomba mabalozi mbalimbali waliokuwepo hapa wajiandae, akiwepo pia waziri wa zamani wa sheria kutoka Kenya Mama Martha Karua, naye ataungana katika picha pamoja na mabalozi. Tayari mawaziri, baada ya picha hiyo ya mabalozi watafuata mawaziri mbalimbali waliokuwepo katika hafla hii. Asanteni. Sasa naomba mawaziri pamoja wakiongozwa na katibu mkuu kiongozi waungane katika picha ya pamoja. Mawaziri mbalimbali waliokuwepo hapa na katibu mkuu kiongozi Zanzibar, naomba waungane katika picha hiyo. Vile vile naomba wajiandae viongozi wa dini. Viongozi wa dini tujiandae kwa ajili ya kuungana katika picha na meza kuu. Asanteni. Mheshimiwa Rais, sasa tunaomba tupate picha ya familia ya Maalim Seif kwa kumbukumbu. Familia peke yake ya Maalim Seif, naomba tupate picha. Baada ya viongozi wa dini watakuja familia ya Maalim Seif.
Asanteni viongozi wa dini, na sasa niombe familia ya Maalim Seif tuweze kupata picha ya pamoja na meza kuu. Asanteni. Mheshimiwa Rais, napenda pia kutambua uwepo wa balozi wa Uingereza, tunaambiwa pia amejumuika katika hafla hii, na hiyo basi Mheshimiwa Rais ndio itakuwa ni picha yetu ya mwisho, na tuombe sasa tukuruhusu ili uweze kuendelea na ratiba nyingine.